Kwa jina naitwa Christina Mndeme, naibu katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Tumefika hapa Njombe kwa ajili ya kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mikoa mitano niliyotembelea, mikoa miwili wa mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa, tayari taasisi ziko taasisi ambazo zimekwisha anza kutumia nishati safi, taasisi ambazo zinalisha watu zaidi ya 100. Lakini mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe bado taasisi hata moja hazijaanza kutumia nishati safi ya kupikia, bado zinatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo tumewaambia kwamba kwa kufanya hivyo ni kwenda kinyume na maelekezo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais alisema mwisho kwa taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100 mwisho tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024 kutumia kuni na mkaa. Lakini tumeona bado taasisi nyingi hazijatekeleza agizo hili. Kwa hiyo bado wanaendelea kukata miti ili wapate kuni na mkaa, kitu ambacho tunaharibu mazingira yetu, tunaharibu ekolojia yetu, tunaharibu afya zetu. Kwa hiyo nimejifunza hili na bado tunaambia sasa zile taasisi zibadilike, waende wakajifunze maeneo mengine.
Sisi kama Wanawake na Samia tumeweza kupata wakala wa kusambaza mkaa mbadala kutoka STAMICO. Kutoka STAMICO, kitu ambacho tuko process za mwisho kabisa, na tunatusubiria hapa kupata eneo kwa ajili ya kuweka hiyo kontena ndani ya mwezi wa 10 kontena hii inafika, na pia tutaendelea kutoa elimu kuhusiana na mkaa mbadala ambao unatokana na mabaki ya makaa ya mawe ukiwa umetengenezwa na takataka za maranda na miti. Kwa hiyo moja kwa moja hii hapa itatusaidia sisi kama wananchi wa Njombe kuweza kuingia moja kwa moja kwenye nishati safi, na ikiwa ni pamoja na kuunga mkono mama katika swala zima la nishati safi na
Naomba tutulie, naomba tutulie.
mkaa mbadala na pamoja na masuala ya gesi na mambo mengine yote kiujumla.
Viongozi wetu, na mimi nijaribu kutoa picha kidogo na kuunga mkono katika hilo, hasa kwa ajili yetu wana Njombe. Wakati wanaeleza juu ya nishati hii ya gesi, imeelezwa sana upatikanaji wa gesi, lakini ni vizuri mkajua kwamba baada ya kupata nishati ya gesi unahitaji kupata jiko. Tunapokwenda kwenye mataasisi utakuta majiko ya mataasisi hata kwenye maduka huku hayapatikani, lakini haya utayakuta kwa wazalishaji, watengenezaji kama akina sisi wa Igosi Workshop tuko Makambako. Kwa wana Njombe na maeneo mengine ya karibu, tunawakaribisha sana Makambako ili tuweze kushirikiana kwa ajili ya hii nishati mbadala. Tumetumia muda mwingi kwa Njombe kutumia nishati ya kuni, lakini kwa sasa bado tunaendelea kusogea kuunga mkono wa maelekezo ya rais wetu tuweze kuingia kwenye nishati ya gesi. Lakini kuna watu ambao washakuwa na majiko ambayo yalikuwa yanatumia nishati ya kuni. Nitoe picha hiyo kwamba iko nafasi majiko hayo hayo yanaweza kubadilisha mkatumia nishati ya gesi. Wale ambao washanunua majiko hasa kwa mataasisi yanayotumia nishati ya kuni, yale majiko yanabadilishwa yanatumia nishati ya gesi, na sababu ya kwamba yale yanaondoa kabisa. Labda kwa wale ambao hawakuwa na majiko, hao ndio wanahitajika kununua jiko ambalo pia lina nishati ambalo litatumia nishati ya gesi. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha, nishukuru kwa ajili ya maelekezo mazuri ambayo yamekwenda kutolewa na wadau wetu, na mimi niunge mkono katika hilo kuwakaribisha sana.
Moto zinafanana. Wananchi wamekuwa wakisema kwamba bei ya gesi iko juu, bei ya gesi iko juu. Nasi tumewaambia kwamba sasa kilio hiki na changamoto hii inakwenda kuisha. Kwa nini? Kwanza, serikali imetoa ruzuku ya takribani shilingi bilioni 70, mitungi takribani 400,000 inakwenda kusambaa nchini. Lakini vile vile ili kupunguza pia bei ya gesi, serikali inakwenda kuweka vituo vya kujazia gesi katika kila wilaya nchini. Sasa vituo hivi vitakapokuwa tunajaza gesi katika kila wilaya, hii inakwenda kupunguza gharama za kusafirisha mtungi wa gesi kutoka mbali na kumfikia mwananchi. Kwa mfano, kutoka Dar es Salaam Ukausafirishe mtungi ufike hapa Njombe, uende Makete, uende Ludewa, tayari ile gharama inakwenda kuongezeka. Kwa hiyo kwa kufungua vituo hivi vya kujazia gesi katika kila wilaya, bei ya mtungi ya gesi inakwenda kupungua. Lakini vile vile serikali inakwenda kuwa na mobile, yani zile huduma za kujaza gesi zinazotembea, kwamba ulipo itakufikia. Kwa hiyo gesi ikiisha unajaza hapo hapo, na ile pia itakwenda kupunguza gharama ya gesi. Lakini hilo tu halitoshi, serikali imekwenda kuweka mazingira rafiki ya wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza zaidi katika nishati safi ya kupikia, na hiyo itakwenda kupunguza gharama.